Hivi
Mm.
ninakuona ukiwa unapitia maumivu, yani kabla ya maumivu ya kichwa unaoniambia, na kuona ukiwa unapitia maumivu ya vichomi kwenye ubavu wako, mbavu zako yani.
Ni kweli.
Lakini zaidi ya hichi ninachokuambia, ninaona ukiwa una ili changamoto ya kupitia maumivu ya ubavu, unasikia vichomi kwenye umbavu kuanzia kwenye kwapa kushuka, unasikia vichomi vinakuwa vinakuchoma kama sindano kuanzia kwenye kwapa kushuka.
Mm. Eh,
Inafikia mpaka mahali hiyo changamoto inashuka mpaka unafikia mahali miguu yako inaishiwa na nguvu.
ni kweli.
Sasa hii changamoto kwa nini imekutokea? Kwa sababu ninakuona adui anatuma uchawi. Uchawi huu unaona umetuma kwa njia ya mvua, na kuona ukiwa unakunywa maji ya mvua kwenye kikombe, na baada ya kunywa maji ya mvua kwenye kikombe hakuwa maji ya kawaida, lakini yale maji yalikuwa ni maji ya kishetani ambayo yamenuiziwa uovu ndani yake, na baada ya kuwa umechukua yale maji ukanywa, hiyo changamoto ikaanza kutokea. Sidhani kama unakumbuka, kwa sababu unaweza kuwa umetumia maji ya mvua mara nyingi zaidi ya mara moja, lakini hii ni changamoto ambayo inaona toka mwaka unaanza, lakini changamoto umekunywa maji ya mvua na ule mtego ambao shetani alikuwa ameweka ukakupata, lakini umekupata kupitia maji ya mvua.
Mm.
So nielewa,
Nimekuelewa eh.
kwa sababu inafikia mpaka mahali ukitumia maji ya baridi mwili wako unasisimka.
Ndivyo. Eh.
Mwili wako unasisimka. Sasa hiyo hali ya mwili wako kusisimka inatokana na kile ambacho adui alikuwa amekiweka ndani ya maji, na wakati ambapo anatumia yale maji, manake ni uovu wa shetani, manake ni mitego ya shetani ambayo ulikuwa unaitumia, na adui aliweka mitego yake kule, ndio maana akatumia.
Mm.
Kwa sababu inafikia mpaka mahali wakati unakunywa maji ya baridi unasikia mwili wako wote unasisimka. Sasa baada ya kusisimka mwili wako ndio tayari maumivu yanaanza kutokea.
Mm.
Kumbuka sijawahi kuzungumza na wewe na hichi ambacho ninakwambia, ndio
Naona. Mm. Mm.
hatujawahi kuzungumza na kuambia kitu ambacho kiko katika siri na kifunua ili nikiweke wazi alafu nikusaidie.
Ndiyo.
Kwa sababu huu ni mtego wa shetani uliofanikiwa kwako, na ule uchawi ambao ulitupwa kwenye maji, na wakati unakunywa yale maji tayari ndio hiyo hali ikaanza.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo hali ilifikia mpaka mahali ukawa unahisi kwenye moyo, yani kuanzia kwenye tumbo lako kupanda mpaka kwenye shingo lako, unasikia kama muwasho unatembea, unawashwa.
Ninawashwa kweli.
Unawashwa. Sasa huu ni uchawi ambao ulitupwa ndani ya maji.
Mm.
Wakati unatumia yale maji ndio tayari ule uchawi kwa umeingia ndani yako, lakini Mungu wa mbinguni anakusaidia na anakusaidia na anakuponya hiyo changamoto.
Mm. Ndiyo. Asante.
Hautakufa kwa uchawi, lakini utalala kwa uzee mzuri na hesabu ya Mungu itakavyotimia, lakini hautaondolewa na wachawi.
Mm. Ndiyo.
Narudia tena, hautaondolewa na wachawi.
Ndiyo.
Narudia tena, hautaondolewa. Haijalishi wametumia uchawi kwenye maji, lakini nasema hautaondolewa na uchawi,
Amina. Amina.
kwa sababu yale maji ambayo uliyanywa yalikuwa ni maji ya mvua, lakini hayakuwa maji mazuri.
Mm.
Kwa hiyo kuna uchawi uliowekwa ndani yake, na baada ya kutumia ndio hiyo hali ikaanza kutokea.
Mm.
Hiyo hali ya kuwasha kwenye kifua umekaa nayo kwa muda gani?
Yaani siku nyingi tu nikiteremka nikipandisha, nasikia kama kinataka kupasuka.
Unasikia kama kinataka kupasuka.
Mm.
Oh.
Mm.
Yesu ni mwenye huruma, anakusaidia mama yangu.
Ndiyo Bwana.
Yesu ni mwenye huruma, anakuponya. Yesu hana makabila, Yesu hana dini, Yesu hana dhehebu.
Amina.
Kwa sababu hii sio changamoto ndogo kwako, hii ni mitego ya shetani juu ya maisha yako,
Amina.
na unahitaji msaada mkubwa wa kimungu ili uvuke kwenye mitego hiyo,
Ndiyo.
kwa sababu ninakuona inafika mpaka mahali katikati ya vidole vyako unapitia muwasho, unawashwa kama mtu mwenye fungus.
Ndiyo.
Lakini hizi sio fungus ambazo Mungu ananiambia, hizi sio fungus. Lakini inafika mahali unawashwa kwenye miguu yako kama mtu mwenye fungus.
Amina.
Huu ni uchawi na lazima uondolewe huu uchawi.
Amina.
Naomba kijana Johnston, unanisikia?
Pia baba.
Okay, chukua maji kidogo kwenye jagi.
Nichukue maji.
Kwenye kijagi, changamka, chukua maji kwenye jagi.
Kimbia uniweke maji.
Amina.
Merasovarahanto predezia meka branahanto.
Mezo verikadezia mezo karadabahato jekeplenehenso velehentalalabusa mezo verikadezi mezo kaprana mahato predezia jekarurabahato predezi marazo velihintalalabusa mekabrana mahato predezia mezo velikadezia mezo kaprana hato jekepelehento predezima raso velehenta mezo kebeli. Umeshachukua maji?
Haya hapo.
Mpe bibi ashike mwenyewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninayabariki maji hayo, naachilia nguvu zako na uweza wako, naachilia ulinzi wako, naachilia uzima kwenye maji hayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninayaponya maji hayo, ninayafungua maji hayo, ninayaokoa dhidi ya mauti maji hayo katika jina la Yesu. Naachilia nguvu juu ya maji hayo yakatumike na nguvu za Bwana katika jina la Yesu, amen. Bibi nisikilize.
Amina.
Babu ananisikiliza nachozungumza au unasikia peke yako?
Amelala.
Na
Baba amelala hapana, ila nakusikia.
okay, nisikilize bibi, nikusaidie kitu.
Ndiyo.
Umekuwa ukiwindwa na roho ya mauti kwa muda mrefu, lakini Mungu amekuwa akikulinda, kwa sababu ninaona wachawi waliwahi kutuma roho ya mauti, na hiyo roho ya mauti haikufanikiwa kuingia kwako, lakini hii roho ya mauti ilifanikiwa kuingia kwenye mifugo. Ninaona wachawi wanatuma roho ya mauti, na hii roho ya mauti naiona inashindwa kuingia ndani ya nyumba, lakini kwa sababu ya maombi yaliyoko ndani ya nyumba, naiona hii roho ya mauti ikiwa inatua kwenye mifugo.
Amina.
Nenda baba.
Si kama naeleweka?
Nakusikia.
Yaani walituma roho ya walikaa kikao wakaituma roho ya mauti, na hii roho ya mauti lengo lake imuue mtu, iondoe nafsi yako, ama ni wewe ama watoto ama wajukuu.
Amina. Amina.
Lakini hii roho ya mauti naona haijafanikiwa kuingia ndani, lakini kwa sababu ilishindwa kuingia ndani na haiwezi kuwarudia wale wabaya, na iona roho ya mauti hii ilivyoshindwa kuingia ndani, na iona inakuja kuingia kwenye mifugo na kuangamiza mifugo.
Amina. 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 Amina.
Oh my God. Mungu akusaidie sana. Sijui kama hichi ninachozungumza mnanielewa.
Ndiyo baba.
Yaani si kama naeleweka anapozungumza hivi.
Yote nasikia.
Naeleweka baba.
Kwa sababu naona uchawi umetumwa, na huu uchawi baada ya kuwa umetumwa naona Mungu anauzuia, lakini huu uchawi naona unaingia kwenye mifugo na kuangamiza na kuleta uharibifu kwenye mifugo.
Amina.
Kweli baba.
Ni kweli.
Kwa nini unasema niko najua ninachozungumza?
Ni kweli kabisa.
Kwa nini ni kweli?
Ni kweli mifugo ilikuwa inakufa bila, kama ng'ombe zilikuwa zinakufa bila utaratibu wowote.
Ng'ombe zilikuwa zinakufa bila, yani zinakufa tu ghafla,
Zilikuwa zinakufa bila utaratibu wowote kabisa.
na sio kwamba zinakufa kwa magonjwa ambayo pengine yamesambazwa mtaani ama hivi na hivi, yani inakufa tu ng'ombe ghafla.
Hapana, unakuta ng'ombe zinakuwa pale ameruka kule malishoni.
Naomba ongeze sauti kidogo. Ndio.
Yaani unakuta ng'ombe ameenda kama kuchungwa kule, unakuta amefia huko.
Ameenda kuchunga alafu ng'ombe anafia huko.
Unakuta mambo sio mazuri kweli.
Na mmewahi kufisha mifugo kama mingapi?
Mingi sana. Ng'ombe zimetembea kweli muda sio mwingi, ila zimetembea kweli.
Kwa sababu hiyo roho ya mauti iliyokuwa imetumwa ilishindwa kuingia ndani, kwa sababu wachawi walituma hiyo roho ya mauti ikashindwa kuwarudia wao, ikabidi waiungamanishe moja kwa moja kwenye mifugo. Maanake mifugo imekufa kwa niaba ya roho za watu.
Ndio baba.
Maanake ambacho kilikuwa kimekusudiwa kiondoke, ama ni bibi ama ni babu ama ni watoto ama ni wajukuu.
Ndio.
Sasa ile roho ya mauti ilivyoshindwa kuingia ikaja kuangukia kwenye mifugo, na wao unasema mmekuwa mkifisha ng'ombe,
Ndio baba.
zimekuwa zikifa tu ghafla.
Ghafla esa.
Sasa hii roho ya mauti ambayo naiona bado inatembea, lakini hii roho ya mauti sioni tena inatembea kwenye ng'ombe au mifugo. Naiona roho ya mauti inakuja kutembea kwenye eneo la mashamba, eneo la mashamba.
Shindo kabisa.
Hii roho naiona inakuja kutembea huko. Sasa Mungu wa mbingu na nchi anakusaidia. Mpe simu bibi mezoverika merasovarahata. Bibi,
Nakusikia.
usiogope kwa sababu Mungu anakusaidia.
Amina.
Na ule uchawi ambao walikuwa wameutuma ufanikiwe, Mungu anakwenda kuurudisha juu yao mara saba. Hello.
Nasema ule uchawi ambao ulikuwa umeutuma utimie juu yenu, Mungu anakwenda kuurudisha juu yao, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu muangamie.
Anakusikia.
Amina.
Ule uchawi ambao ulitumwa na ukafanikiwa kuangamiza mifugo, Mungu anakwenda kuurudisha kwa maadui zako,
Amina.
kwa sababu naona hii roho ya mauti ambayo ilikuwa inakuja, lakini ikashindwa kuingia ndani.
Eh.
Baada ya kumeshindwa kuingia ndani, kwa sababu ndani ya familia ama ni wajukuu, ni baba, ni mama, ama ni watoto, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wamekusudiwa kuondoka, lakini Mungu amewalinda mpaka sasa mko hai.
Amina. Amina.
Na mimi ninawaambia kwa nafasi yangu kama nabii na mtumishi wa Mungu, hamtakufa kwa kurogwa.
Amina.
Hili ni neno la Mungu kabisa, nakwambia hamtakufa kwa kurogwa. Yaani hakuna uchawi ambao utafanikiwa kuwaondoa duniani,
Amina. Amina.
lakini mpaka hesabu ya miaka ya Mungu itimie. Lakini kama sio hesabu ya miaka ya Mungu kutimia, hakuna uchawi wa aina yoyote utakaofanikiwa juu ya maisha yenu.
Amina.
Mungu una umri gani mpaka sasa mama?
Eh?
Una miaka mingapi?
Nina miaka 70.
Una miaka 70.
Eh.
Sasa hebu jaribu kufikiria, vita ya shetani inapigana na mtu mzima kama wewe mwenye miaka 70. Manake shetani anataka ukomeshe uhai wako, lakini hawezi kuukomesha mpaka hesabu ya Mungu itakapotimia.
Amina. Amina.
Hebu sema, Bwana Yesu,